Mwenyekiti wa Halmashauri ya Usimamizi wa Viwanja vya Ndege, Caleb Kositany, amezitaka taasisi za elimu ya juu humu nchini kuanzisha kozi za mafunzo ya urubani kwenye ngazi ya shahada ili kukidhi hitaji linaloongezeka katika sekta hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ushirikiano kati ya Shule ya Urubani humu nchini na Chuo Kikuu cha Baraton East Africa katika Uwanja wa Ndege wa Kimataifa wa Jomo Kenyatta, Kositany alisema nchi hii inakabiliwa na uhaba mkubwa wa marubani na inalazimika kuajiri raia wa kigeni kufanya kazi ambazo zinaweza kufanywa na Wakenya. Alisema upungufu huo umesababisha ucheleweshaji wa safari za ndege za ndani na za kimataifa na kuathiri ukuaji na ushindani wa sekta ya ndege humu nchini. Kositany alisisitiza kuwa Kenya bado inaongoza kama kitovu cha safari za anga katika kanda hii na kuongeza kwamba kupanua fursa za mafunzo ya urubani katika ngazi ya vyuo vikuu kutaiwezesha sekta hiyo kuchangia ukuaji wa uchumi.
Aviation management is one of those programs that we can have many young people come into, since the need for pilots is a need that is all over. When you train pilots, you don't just train them for the Kenyan population or Kenya as a country, but you train them for the world as a whole.
A course such as this one is particularly important because it gives both the pilots themselves as well as other professions the skills, the attitude, the knowledge, as well as the practical experience to navigate safety environment within airports.
We are very, very far and very dynamic in aviation, and this is going to be an extra feather on this field.
Other airlines are growing big every day. The aviation industry is growing bigger every day, and the competition is stiff. So we are in the right track as Kenya in training our youth, those who are interested in aviation. As Kenya Airports Authority, we are providing aviation schools. One of the busiest airports in Africa is Wilson Airport.